Jeshi la Polisi pia limekuwa likifuatilia taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwepo kwa tukio la mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutekwa nyara, lakini pia ametekwa katika kituo kinachoitwa cha kontena kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye wametumia usafiri wa bajaji na kumpeleka mpaka Kimara, na wakaenda baadaye kumrudisha eneo la Masaki na kumtelekeza baada ya kuwa wamempora na kumjeruhi. Taarifa hiyo kwa watu wenye kumbukumbu kama ilivyo iliwahi kutokea miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo taarifa hiyo sio ya kweli, na baadaye imeeleza pia kwamba kuna mwanamke mmoja katika mtiririko huo ametekwa maeneo ya Sinza na baadaye akaondolewa, akajeruhiwa na kuondolewa titi lake la kushoto na pamoja na sehemu za siri na kumweka katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo ni ya uongo, sio ya kweli. Hakuna mtu aliyetekwa Sinza, kukatwa titi la kushoto wala kukatwa sehemu zake za siri. Taarifa ya mtoto wa chuo kikuu kutekwa pia na kupelekwa Kimara na baadaye kurudishwa maeneo yaliyodaiwa ya Masaki na kwamba akahurumiwa akaporwa vitu vyake. Taarifa hiyo ni ya siku nyingi na ilifuatiliwa kwa kipindi kile cha miaka 5 ya nyuma, ikabainika ni ya uongo ambayo haikuwepo, ina lengo la kuzusha taharuki na hofu miongoni mwa wananchi. Jeshi la Polisi kama kawaida linapenda sana kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi, linapenda sana kupata ushauri, lakini halivumilii hata kidogo taarifa zinazotolewa kwa makusudi kwa malengo ya kujenga hofu na taharuki kwa wananchi, ambazo ni taarifa ambazo zinakuwa sio za kweli. Taarifa za kweli tutazipokea, tutazifanyia kazi, lakini taarifa za uzushi za makusudi jeshi haliwezi kuvumilia. Kwa hiyo tunawatahadharisha pia wananchi, hasa wanaogeuka kuwa waandishi wa habari au watu wa taarifa za uongo, kwamba kufanya hivyo ni makosa na hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwahoji wahusika hazitasita kuchukuliwa.